Kazi yangu ni moja tu, nitapigania haki za watu wote wanaotamani kuishi vizuri hapa Kalangalala, wanaotamani ambao hawana ndugu hospitalini, hawana ndugu shuleni, hawana ndugu kwenye ofisi za serikali, hawana ndugu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, hawana ndugu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Ndugu yenu sasa atakuwa ni Reuben Emmanuel Sagayika, ili nikawe sauti yenu kwa kina mama mnaonyanyasika, mnaonewa katika taasisi za serikali, taasisi za watu binafsi, ili mkapate haki yenu. Kazi yenu moja tunishawaambia. Na hata kama nitakuwa diwani ya miaka miwili, ila nimetenda haki yangu ya kuwasaidia watu wa Kalangalala. Hiyo ndio kazi yangu kubwa. Nataka niwaambie watu wa Nyanza hapa, anasema sitanii, nitatenda haki kila mtu ambaye anatamani kupata haki, ikawa ni haki yake ya msingi kupata maendeleo katika kata yetu ya Kalangalala hapa. Nataka niseme nini kwa watu wa Nyanza? Ukija Nyanza hapa, moja ya jambo kubwa ambalo linawasumbua wananchi wetu hapa ni swala la maliasili. Nyani hapo wanaingia kwenye miji ya watu, wanachukua chakula, wanaumiza watu. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na hii tutaanza tarehe 29 mwezi wa 10, tunaiagiza maliasili itusaidie hawa nyani kuwahamisha ambao wanawasumbua wananchi wa Nyanza ili kuishi vizuri katika maeneo yao. Ikawa ni kilio ambao watu wanatamani hawa nyani waondoke katika maeneo haya. Nitakuwa sauti yenu kuongea na maliasili. Nataka niwaambie hili jambo sitanii kabisa, kwa sababu nchi yetu ni ya kwetu, tunatamani tuishi vizuri. Kwa nini tusumbuliwe na wanadamu ambao sio wanadamu kama sisi? Nataka niwaambie kama kuna mtu anawaagiza nyani hapa, basi leo itakuwa ni siku ya mwisho tarehe 29 mwezi wa 10. Niseme niseme? Niseme nisiseme? Kalangalala, akina mama vijana wanataka kufanya biashara, lakini upo mpango ambao tutauanzisha baada ya kupata kura nyingi za kutosha. Upo ujenzi wa soko kubwa la machinga ambao akina mama wenye mitaji midogo midogo, vijana wenye mitaji midogo midogo ambao wanatamani kufanya biashara, tutaenda kujenga soko nzuri pale stendi ya zamani ili mfanye biashara zenu vizuri. Tutazingatia vizimba, ugawaji wa vizimba. Watu wa kwanza kupata vizimba hizo ni watu wa Kalangalala.